Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi kwenye Sema 2022. Na bila shaka hivi sasa tunataka kukuletea makala ya Utepeni ya kituo cha Radio Citizen kila Jumamosi, ambapo Lincoln Njogu na Josephat Odipo wanazunguka katika kaunti mbalimbali kuwasikiza wananchi kuhusiana na ni viongozi wa aina gani ambao wanawataka ifikapo Agosti tarehe 9. Na wiki hii walikuwa ama wiki iliyopita walikuwa katika kaunti ya Kiambu.
Kaunti ya Kiambu ni miongoni mwa kaunti ambazo zinamulikwa sana, zinawindwa sana. Kutokana na nini? Kutokana na kwanza kabisa wingi wa watu. Watu ni wengi zaidi hapa. Tunazungumzia watu kama milioni 2.5 hivi ambao ni wakazi wa mji wa ama kaunti nzima ya Kiambu. Lakini wapiga kura ni zaidi ya milioni 1 hivi. Wale wanaotaka kiti cha ugavana, wanaotaka kiti cha uwakilishi wa kike na wanaotaka pia kiti cha useneta na pia wale wanaotaka kiti cha urais, bila shaka wanawinda hizi zaidi ya kura milioni 1. Nani atapata nyingi zaidi? Ni chama kipi kitaibuka na ushindi? Yote haya tutaweza kuyapata baadaye, lakini mwanzo bila shaka ni masuala ambayo yanahusiana na mwananchi mwenyewe. Sijui hisia zetu ni zipi kuhusiana na uamuzi ambao umefanywa na mahakama ya juu zaidi kwamba BBI haikufuata utaratibu ufaao. Ni hisia zetu labda katika utawala ujao labda itakuwa ni vizuri masuala haya yapate kuanzishiwa tena upya. Ningependa tupate hisia zetu.
Kwa kweli tulisherekea ama tulifurahia kwa hiyo BBI kuanguka, kwa sababu kama vile inaelezwa, kanuni taratibu za kikatiba hazikupelekwa. Pili, tuko na shida, hatuna shida na BBI kwa jumla, lakini kuna vipengele, kuna sehemu ambazo hazikuambatana na matakwa ya wananchi wa kawaida, haswa pale kwa upande wa executive. Hiyo ndiyo shida kubwa, na pia ule muda ambao tulipewa wa kuchambua kama wananchi hiyo BBI ulikuwa mdogo sana. Kwa hivyo natumaini ile serikali ambayo itakuja ushukani bado tutaangalia hiyo BBI kwa sababu kwa upana iko na manufaa. Ni vipengele tu vichache ambazo hazikuambatana na matakwa ya sehemu kubwa ya wananchi katika hii nchi yetu ya Kenya.
Mimi kwangu sikufurahia. Mimi ningeomba kama BBI ingekuweko, mimi kama Mkikuyu tungekuwa na faida kubwa sana, sababu kila mtu angekuwa one man one vote one shillings. Ukiangalia kwa mfano hapa Kiambu, hata gavana ambaye sasa ni Bwana Nyoro wako ndani, kugawa rasilimali za Kiambu ifikie kila mtu kwa kona yote inakuwaga ni shida, sababu watu ni population tuko wengi, lakini fedha zikigawiwa zinakuwa kidogo. Ukikuja kwa mbunge, hata wale wanapigania viti, akipatio kama basari inafikia watu wetu shilingi 2,000, na ukienda ambaye anatoka huko Isiolo, Garissa, unasikia amelipiwa kimsika mzima ya 180,000. Hiyo kwangu mimi kama mkaaji wa hapa Thika, ningeuliza kwamba hata kama mwenye ataingia rais, mjadala wa kwanza huyo ni BBI na tuendelee mbele.
Tupate pia hisia za baadhi ya viongozi tulionao katika ukumbi huu Josephat, na miongoni mwao ni spika wa bunge la kaunti ya Kiambu, Bwana Stephen Ndichu. Pia nawe itakuwa ni vizuri tuelezee hisia zako ni zipi kutokana na hatua hii ya mahakama kuu, mahakama ya rufaa na mahakama ya juu zaidi kusema kwamba utaratibu haukufuatwa katika kuandaa masuala haya ya BBI. Sijui kama kuna chochote ndani ya BBI ambacho ulikuwa unakipigania sana na kukimulika hivi kwamba unaweza sema tumepoteza ama itokomee itokomee.
Labda niseme ya kwamba BBI ilikuwa na manufaa yake, vile vile ikaingizwa siasa. Kile kiliroga BBI ni siasa ile iliingizwa ndani yake, na ukiangalia uamuzi wa mahakama ya juu walisema kitu moja inaitwa basic structure doctrine. Maana yake ni kwamba ina operate katika nchi zingine na ambaye in Kenya it haiapply. Ina apply nchi kama India, Bangladesh, Pakistan, Malaysia and Uganda, ambayo inasema bunge haliwezi kubadilisha katiba peke yake. Kile kilileta problem kwamba Ni wakati uongezaji wa constituencies ama maeneo ya bunge iliingizwa katika hiyo BBI, na sheria inasema ni IEBC peke yake ambaye ina ruksa ya kuongeza constituencies. So wakati rais alijiingiza as a promoter wa a constitutional amendment, hapo ndio alimulikwa kisiasa na ikapigwa na ikapigika. Niseme ya kwamba yale mambo ambayo ilikuwa katika hiyo BBI, kwa sababu mimi kama speaker nilisoma yote na tukaipitisha katika bunge la Kiambu, na sikumaanisha ya kwamba hiyo mambo imeisha. Tukiunda ama kukiwa na serikali ingine mwakani, hayo mambo ambayo ilikuwa itekelezwe na hiyo katiba inaweza fanyika vile vile ilivyokuwa katika bunge na katika kubadilisha sheria bila kupitia kwa katiba.
Mji wa Thika ni mojawapo ya miji ambayo ina viwanda vingi sana vilivyostawi, lakini pia kuna tatizo kubwa la ukosefu wa ajira. Hii pia ni dhana kwamba kukiwa na viwanda katika eneo mahali, wale watu ambao wako katika eneo hilo wananufaika, kwa sababu jinsi tunavyosikia hapa ni kwamba wengi wa wakazi wa eneo hili pia wana matatizo yale yale tu.
Shukran Bwana Odipo. Mimi kama mwenyekiti wa wanabiashara hapa nimesema ni kweli Thika ilikuwa inajulikana kama Birmingham of Kenya kwa sababu ya viwanda, lakini kwa nini ajira haiko na kulikuwa na viwanda? Viwanda vingi vimefunga kwa sababu ya mali kutolewa nje ya nchi hii, kwa sababu ya mikakati isiyofaa ya serikali. Unakuta kama textiles, uko na viwanda nyingi sana za textiles hapa. Leo tu ni kimoja kinafanya kazi and we had more than 8. So hao watu wote wako nje. Ukiangalia kama viwanda zingine kama synthetic zilifunga. So vile tungesema na tunasema kama wanabiashara, na ndio tunaona hata ile serikali iko na ile inakuja, ni vile we buy Kenya, we build Kenya. Ikiwa viwanda hapa Kenya tutanunua sisi kama wana Kenya vitu ambavyo vimeundwa hapa Kenya, biashara zitarudi na viwanda zitaamuka. Lakini hakuna kiwanda kitakuja kuanzishwa hapa kitengeneze mali, lakini kuna mali ingine inatoka nje inakuja kucompete na hiyo mali. So build Kenya, buy Kenya.
Kwangu nimesema ni uongozi mbaya, kwa sababu hata ukijenga nyumba vizuri sana kama hii na kuingia mtu baadaye hajui kulinda, anaangalia, anauliza nani ana benefit, then anaachilia kulingana na nani ako hapo. Basi hiyo mambo inaendelea kudhulumu watu. Hizo viwanda ukiangalia Thika ni cosmopolitan, tulikuwa tunaandikwa kutoka Kenya mzima, every part of the country watu walikuwa huko, and that's why unaona kila kabila ilikuwa inaingia kwa hizo factories. Ikifungwa, we all suffered. So for me, wakati wa uongozi ule ulifuatilia au wakati wa factories zimefungwa, ni top leadership. Top leadership determines hii ya chini inaendelea namna gani.
Waleta nini mpya? Waleta nini mpya wewe?
So,
Wapendekeza kipi kipya kuleta kitu mfukoni?
sorry?
Unaleta kipi kipya wewe mwenyewe katika uongozi wako kuweka kitu mfukoni mwa mkazi wa Kiambu?
All right. So I said I am vying as women representative Kiambu County with Jubilee. Naitangwa Mama Azimio. Now, 2013, I vied my first time as women representative. And I got very many votes. For one, I have worked for women organizations, not only in Thika, even nationally. Women Political Alliance, Fawe Kenya, Forum for Women Educationists. So I have been there for women. I'm an educationist. I've also been there in education. During my education time, that's when I became so passionate about women affairs. And also during the Constitution 2010, we really fought for women representation in Kenya. That's when we started talking of two-thirds gender representation, because we are saying we want to be represented. We want to be there, all of us. So out of the work that I have done for women, I realized that women are not properly represented in parliament.
In many sectors, go to bursary committees. You'll find, because I also worked in bursary committees, I worked with the National Council of Churches of Kenya, you would not find women. And so their issues were really not raised and represented.
Safi.
So for that reason, I'm coming in as a women representative Kiambu County.
Watu wanasema kwamba kuna uongozi mbaya, kuna wengine wanasema kwamba hali si nzuri kule juu au chini, lakini kile ambacho mngependa kuwafanyia wananchi wale wanaowania nyadhifa mbalimbali ni kipi haswa? Kwa sababu ikiwa tutaendelea tu kulaumiana kwamba hakikufanyika, hakikufanyika, wewe kwa mfano kama Muturi wa Nduthi anasema anataka kuwania ugavana wa kaunti ya Kiambu, mawazo yako ni yapi? Suluhu lako ni lipi kutatua mengi ya matatizo yanayowakabili wakazi wa Kiambu?
Mimi najulikana kama Ataikun. Najulikana kama Ataikun Alex Kiratu. Shida ambayo inakumba wakaaji wa Thika ama Thika sub-county ya Kiambu ni moja, ni kwa sababu tuko na watu wa kutoka, tunaweza waita aje? Tunaweza waita diaspora, watu ambao wametoka nje. Lakini tukichungulia haswa sheria za ajira, sheria za ajira zinasema the locals, 40% of the locals, yaani asilimia 40 ya wakaaji wa hiyo eneo ndio wanatakana kupatiwa nafasi za kwanza katika kazi za viwanda ambazo ziko hapo. Tuko na viwanda kadhalika, tuko na Bidco, tuko na Kenya Canas, tuko na ingine inaitwa Mjengo Limited. Lakini kuangalia haya, sisi kama viongozi tunatakana tukue tunaangalia masilahi ya wakaaji wa hapa, hata kabla wakati tunawakubalia wale ambao wanatoka katika kaunti zingine. Sasa kama kiongozi mimi nikipatiwa nafasi, mkinipa nafasi ama mnipatie nafasi ya mnichague niwakilishe katika bunge la Kiambu County, nitaweza kuwasilisha mswada wa kuwa na ugavi wa hizo nyadhifa ama nyadhifa za kazi kwa wale wakaaji wa hapa na pia wale wenye wanakuja kujiunga na sisi, kwa sababu hizo ndio kikuzi cha uchumi na ambacho kinashikilia uchumi wa Thika.
Asante sana. Kwa majina tena ni Raphael Mwago Karanja ambaye ninawania kiti ya MCA hapa Thika Town na tiketi ya Jubilee. Kama kiongozi, venye umestaja, Thika ilikuwa Birmingham ya industry, na ile kitu tunafaa kufanya kama viongozi, tunafaa kuangalia factors zingine zile zilichangia viwanda za Thika na biashara za Thika kuanguka. Kitu ya kwanza ni barabara. Wakati hata Thika Road ilijengwa, Thika ilibaki bado iko na barabara moja ya kuingia Thika na moja ya kutoka. Ukikuja Thika kuanzia saa 11 traffic jam. Hata watu wana prefer kwenda tauni zingine kama Kenol sababu ya jam yenye iko Thika. Kwa hivyo kama viongozi tukiingia pale, tunafaa kuangalia kitu ya kwanza kama barabara, venye watu wanaingia na venye wanatoka. Sio industries peke yake. Hata ukiangalia hizi nyumba zimejengwa huku Thika, nyumba mingi zimechukuliwa tu nyumba za chini, lakini nyumba za juu hakuna watu wa kuchukua. Kwa hivyo kama viongozi tuangalie factors mingi. Biashara tena, watu wetu waache kurudikana kwa biashara moja. Unapata watu wetu wengi wanahitaji at least wapawe advice na sisi viongozi. Watu wetu waache kulalia kama ni industry moja ya bodaboda, unapata watu wote wako pande ile. Tunakosa watu wengine kwa industry nyingine. Kama viongozi tunafaa kuwa tunaelimisha watu wetu, tunakuwa na data ya micro businesses, tunajua hawa wafanyikazi wako hivi. Hata watoto wetu wakitoka shule tunawaambia usijiingize kwa hii biashara, imerudikana sana. Tuingie kwa ile, kwa ile, kwa ile. Nashukuru, asanteni sana.
Asante.
Asante sana. Umeuliza swali ambalo ni swali muhimu sana, na ningependa kusema kisa na maana cha kukosa pesa. Jambo la kwanza, kuna mnyama aliingia hii nchi na hii kaunti yetu ambaye anaitwa CRB. Na huyu mnyama ni kama mtego wa panya, unaingia waliokuwemo na wasiokuwemo. Na kisa ya mimi kusema hivyo ni kwamba CRB imefanya watu wetu wengi sana wakose pesa. Mimi nikikuwa gavana wa Kiambu, ninataka kutatua hiyo shida na njia moja. Njia ya kwanza, lazima tufanye small scale industrialization. Hiyo ni kizungu mingi, lakini kwa njia ufupi ni kusema hivi. Unajua wakati mwingi wakati tunataka kutengeneza ajira, tunaangalia zile factory kubwa. Nikwambie ya kwamba msikilizaji wako saa hii akienda kwa kabati yake, ako na kikombe sisi tunaita kikombe ya kauro.
Ni kikombe ambayo akitoa kwa kabati aangalie chini imeandikwa made in China. Niwaeleze ya kwamba kikombe ya Kauro inatengenezwa na soil inaitwa clay soil. Na nikupatie statistics ya Kenya National Bureau of Statistics inasema hivi ya kwamba vikombe za Kauro kwa hii nchi kwa 20 million households kuko na vikombe 5 kwa kila nyumba. Na ukifanya hesabu ya vikombe 5 kwa nyumba 20, milioni 20, kikombe moja ya Kauro ni shilingi 100. Si unaona wakati wanaenda chama wa mama wanapeana zawadi ya vikombe ya Kauro. Ukifanya hesabu ya ile pesa tunapeleka China kila mwaka ya vikombe peke yake ni bilioni 10. Hiyo bilioni 10 ni kina kutengeneza kikombe na soil ya clay ni kitu ambayo tunaweza fanya katika kaunti ya Kiambu. Kwa hivyo mimi nikikuwa gavana, katika kila constituency tutatenga ardhi ambayo vijana na wazee na wamama wetu wanaweza kuja waweke industry yao hapo kidogo, na sisi tutawapatia pesa. Ukae hapo miaka 3, ujiunde miaka 3 ikiisha, tunasema sasa wewe umekomaa, kwa sababu tuko na shida moja. Ukifikisha miaka 36 kama mwanaume, tabu imeanza kukutazama kwa macho, kwa sababu inasemekana sasa wewe sio youth, umekuwa mzee, na unapata kwamba wengi hawana fedha. Sasa mimi nataka tutatengeneza Kiambu Commercial Bank. Kama wewe unataka loan, hatuangalii hiyo mnyama inaitwa CRB. Unakuja unataka factory, tuna import mashini kidogo kutoka China, unaenda mahali tumetenga ardhi katika constituency yako, unaanza factory yako hapo kidogo. Ukimaliza miaka 3 tunasema wewe umekomaa, unawachia mwenzako. Hiyo ndio njia moja tutaweka pesa mfukoni.
Haya. Asante, asante.
Kwa majina ni Njoroge Wanja ama Wanjugu, nawania kiti cha MCA hapa Thika Township. Na njia ama sababu moja ambazo zinafanya kampuni za Thika zianguke ni mandhari mbaya sana ya kufanyia biashara. Tunapata ya kwamba watu wanataka kuwekeza katika mji wa Thika, lakini ile mandhari ambayo tuko nayo hapa Thika ni si ya kufurahisha. Unapata ya kwamba kwa mfano hii njia ya kuingia hapa Thika kutoka Super Highway unatumia zaidi ya dakika 20 kuingia Thika, lakini kwenda Murang'a ama hapa Kenol ni karibu dakika 10. So ile tunafaa ya kwamba ni to improve the infrastructure, alafu tuhakikishe ya kwamba kuna maji ya kutosha hapa Thika, ili kama investors ambao watakuja kutoka nchi zingine ama sehemu zingine wakiingia hapa Thika wanapata kuna mandhari mazuri ya kufanyia biashara. Na pia upande wa